AM Records.
Jux, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia ya watoto wangapi?
Tuko watatu kwetu, mimi ni mtoto wa pili. Dadangu mimi na mdogo wangu mdogo.
Na wazazi wote wapo hapa Bongo au wanaishi?
Mzazi wangu mmoja alifariki mwaka 2007, babangu, kwa niko na mamangu.
Pole. Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika tasnia yako? Sana sana tuzungumzie wewe ni star na sana sana wengi mmekuwa mkisumbuliwa sana na wanawake. So, vipi kwa upande wako hii? Una manage vipi?
Mimi sisumbuliwi na wanawake kabisa. Wanawake sasa sema uongo, wananisumbua wanawake. Kwa sababu hizo nafasi za kusumbuliwa, unajua kama namba yangu ya simu mimi na namba zangu za simu ambazo mimi ninazo mwenyewe, yani kama kuna simu fulani najua ni simu ya biashara fulani na kwa nimeweka hewani. Kwa hiyo nafasi, unajua kusumbuliwa nao nafasi unazozitoa. Na mimi nakuwa sky huku na kwa mara nyingi niko kwenye masomo, nikienda kwenye show, nafanya show, nikimaliza show nashuka kwenye stage naondoka. Sky pale, nikisenda sehemu labda natembea, naenda dukani sehemu, naenda dukani nanunua kitu naondoka, nakutana na mtu mambo. Kwa hiyo hata zile nafasi ambazo zinatokea kusumbuliwa mimi huwaga sizi. Naweza nikasema sizipati kutokana na mazingira yangu nilivyojiwekea, unajua. Namba yangu ya simu yani hamna mtu, watu wengi hawana, unajua. Watu ambao wanao ni watu wa karibu, wa karibu na wote wanajua kwamba namba yangu ya simu hamna mtu anaweza akapewa yoyote. Siko kwenye Insta message. Niko Instagram kwa sababu ya mashabiki wangu na kupromote vitu vyangu. Siko kwenye Insta message, mtu anaweza akapata access ya kuja direct wangu akaniambia baba Jux nini? Sipo. Kwa hiyo mtu akinitumia message Insta message siwezi kuona. Hamna access yote ya kunipata mimi straight. Instagram utaona picha, uta comment pale, nitaona comment yako, lakini hamna kitu kingine ambacho unaweza kunipata mimi kama mimi kikaja ya private hauwezi kupata. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa naweza kusema labda inaniprotect mimi katika usumbufu.
Sawa sawa. Ni producer gani wa Bongo ambao unamkubali sana? Yaani una admire sana kazi zake producer?
Maneke.
Mwenyewe.
Yeah, naweza kusema Maneke kwa sababu Maneke ndo mtu ambaye mimi hapa aliniambia Jux inabidi, unajua nilikuwa na flow zamani, alikuwa anachana. Aliniambia Maneke Jux, Maneke aliniambia Jux inabidi uimbe sasa hivi kwa sababu huku kuchana unaweza, lakini image yako jinsi ilivyo, afu kuimba unaweza, acha kuimba. Afu ndo alinitengeneza hadi nikawa Jux sasa hivi. Ni producer ambaye namheshimu sana na naamini ana kipaji sana na anaweza sana. Anatengeneza hits nyingi. Unamjua Maneke jinsi alivyo. Ya, huyo ndo producer naweza kusema na mimi namuelewa sana sana sana. Na wengine wapo wanafanya kazi nzuri. Kuna Nareal anafanya kazi nzuri. Kuna Pancho Latino anafanya kazi nzuri sana. Kuna wakina Makochali wa producer, unajua kila producer ana kitu chake ambacho na nini, Dully Sykes ana kitu fulani kizuri. Kwa hiyo kila producer ana touch yake. Kama mimi nisema mimi nitakutengeneza hip hop, ngoma fulani ya hip hop nitafuata Pancho, unajua kuna midundo fulani mizuri. Ngoma fulani za afro pop nitafuata Nareal, ngoma fulani ya nyimbo zetu za nyumbani biashara fulani nitafuata nani, Pancho anatengeneza mchiriko. Kwa hiyo kila producer ana vitu fulani ambavyo ni, kwa hiyo wote ni wakali kwangu.
Sawa.